Ujinga ni kulazimisha kuishi kama mwenzako na wakati Mungu amekuumba tofauti. Hapa kwanza utakuwa unaonyesha Mungu ni kama hajui kazi yake. Ndugu yangu, usilazimishe kuzaa mapacha na ilhali mimba ni moja. Usimtusi kuku ana miguu mikubwa, ndovu yupo. Unajua wakati mwingine kuwa na kichwa kubwa haimaanishi una akili mingi. Yaweza kuwa ni adhabu za miguu. Alafu waambieni waliwale waje wao waliwao. Wewe huwezi kujifahamu vizuri kwa sababu wewe ni wewe, lakini sisi tunaweza kufahamu vizuri kwa sababu sisi sio wewe. Wakati niliingia hapa duniani nilifurahi sana tena zaidi, nililia ninyi mkicheka. Lakini siku ambayo nitakufa mtalia mimi nikiwa nimenyamaza. Hayo ndio kwenye maisha. Lazima uweze kugundua wewe maisha yako ni nini. Kitu ya kwanza lazima uweze kugundua katika hii maisha, siku ambayo ulizaliwa na siku ambayo utagundua wewe ni nani. Katika jamii ya kijangili, elimu hutumika kama chombo cha kuwakandamiza. Ukandamizi huu inaanzia kwa utoaji wa vyeti ambavyo huishia kuajiriwa na mnyonyaji. Elimu ni moyo wa jamii. Ikiyumba, jamii itayumba. Soma mwanangu, soma sana. Tusiende kusoma kwa ajili ya kufanya mtihani. Someni kwa kutafuta maarifa ya kufanya kitu fulani duniani. Tazama mataifa ya ughaibuni mwanangu. Wanasoma, mwisho wa siku nakuta wametengeneza pikipiki, wametengeneza magari, wametengeneza saa. Lakini angalia jinsi ambavyo wewe unasoma. Ukishamaliza kusoma hautaki hata kurudia kudurusu vitabu ambavyo ulikuwa unavisoma pale, kujua ni nini kilikuwepo na ulikuwa unasoma kwa maana gani. Acha kusoma kwa ajili tu ya kufanya mtihani. Jaribu kutafuta kusoma, yani kutafuta kitu fulani pale iweze kusaidia. Maanake ukisoma kwa ajili ya mtihani, huo ni upumbavu. Na ndugu yangu, upumbavu hautibiki. Kinachotibika ni ujinga tu, na ujinga ulionayo itatibika iwapo wewe utamtafuta daktari. Lakini kama utasalia pale pale, mwisho siku ujinga wako utazaa upumbavu. Ukishazaa upumbavu, utakuwa na ugonjwa ambao hauna tiba. Unajua ujinga ni kutamani kwenda mbinguni na wakati unaogopa kufa. Sasa kama unaogopa kufa, kwa nini unataka kwenda mbinguni? Alafu wakati mwingine unaomba maisha marefu na yale maisha ambayo unapitia ni ya shida. Kwa nini? Hii inamaanisha unazidi kuomba shida ya kuongezekea pale. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, omba hayo maisha marefu kama una malengo ambayo umeyapanga kwenye maisha. Acha kuomba tu, mimi nataka niishi miaka 120, 180 pale, na bado uko kwenye changamoto pale. Huo ni upumbavu wa akili. Ndio wakati mwingine tunasema pia ulemavu wa akili. Maanake pale utakuwa ueleweki kabisa, haueleweki.